Naam, wakati huu tunaendelea na hizi shamra shamra za Kizimkazi Festival 2024. Nakwambia naendelea kujuza kwamba Crown Media tumefika hapa, lakini wakati wa pita pita zangu hapa Kizimkazi nimekutana na jengo ambalo linasema ni msikiti wa zamani, na hata mazingira ya nje kuna kama makaburi, lakini pia nakuonyesha haya sio ya miaka 10 iliyopita wala miaka 50 iliyopita, ni ya kale kweli kweli. Lakini niko hapa nataka niongee na mwenyeji wangu hapa, niambie huu msikiti kwa nini umesemekana ni msikiti wa kale. Crown Media niko hapa. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bana, wanakutambua kwa jina gani?
Kwa jina naitwa Suluhu Isa Shafii.
Suluhu Isa Shafihi. Kwenye Suluhu kuna nini hapo?
Suluhu kuna mambo mengi hapo, kuna suluhisho, kuna mwafaka, makubaliano, ndio suluhu hiyo. Ina maana nyingi suluhu, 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 suluhisha kiufupi.
Bwana, tunakaribia kwenye kilele cha Kizimkazi Festival 2024. Ungekaa tu. Tunaelekea katika Kizimkazi Festival 2024, lakini wakati nimefika hapa Kizimkazi nikauliza vitu gani muhimu vya uvutio hapa, nikaambiwa miongoni mwa jambo kubwa hapa ni huu msikiti wa kale. Kwa nini umeitwa ni msikiti wa kale na ni kwa sababu gani umeitwa msikiti wa kale?
Huu ni msikiti ambao umejengwa mwaka 1107 na waliojenga msikiti huu ni watu kutoka Persia, ni wa Iran, Shirazi. Na huu msikiti toka ujenga watu hawa mpaka hadi leo una takriban ya miaka 1000 na something haipo, kutokana na zamani sana.
Subiri hapo hapo kidogo. Miaka 1107.
107. Naam.
Ina maana miaka 1107 nyuma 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 tena.
Ndio. Ndio.
Lakini kutokana na utunzaji wa majengo makubwa kama haya, hasa haya majumba ya ibada, wakazi hao wa Kizimkazi wamelitunza vyema jengo hili. Ukiliona lina maboresho kidogo tu, lakini halijapoteza asili yake, na ndio maana nilipokuambia kwamba hata nilipofika hapa linanipa picha ya kwamba hili jengo ni la zamani. Niambie mzee wangu, utaratibu wa jumba hili bado unaendelea kama ulivyokuwa awali ama kuna mambo kidogo yamebadilika?
Vile vile sasa hivi utaratibu wa hapa vile vile unavyoendelea toka ujengwe huu msikiti na uenziwe, basi sasa hapa unakuwa unaboreshwa tu, hauvunjwi wala haubomolewi, isipokuwa unaboreshwa. Maboresho yake inakuwa kutoa rangi ndani nje, lakini uasilia wake wa vile vile kwamba huu jengo ili msikiti ni ujengo wa zamani, kutokana sababu kuna viashirio vyake vinaonekana. Kwa mfano kama tuseme makaburi yale pale, makaburi tunayaona yako zamani sana. Hata la kisima tulichokalia hichi hapa ni vile vile cha zamani sana, kwa sababu kisima hichi wamechimba watu ambao walikuwa wanaitwa Wadeburi, kutokana na watu ambao walitokea kwa Persian wenyewe huo mwaka 1107 karne hizo. Na hii leo kisima kipo hichi hapa tulichokalia hichi, na kisima hichi ni maji yake si ya chumvi, ni ya baridi kabisa, na tutashangaa kwamba bahari ile pale tunaiona, lakini maji yake yako baridi kabisa, sio ya chumvi. Na maji pwani kule kajaa, tunavyoambiwa na kuongezeka, inakuwa najaa, na pwani ikapunguka, na kisima kidogo inapunguka. Hichi ni kisima ambacho ni cha asili na jina lake mpaka sasa linaitwa ni Mdeburi.
Mdeburi.
Mdeburi kutokana na hao watu waliochimba kisima wanaitwa Wadeburi kutoka from Persian. Wa Irani.
Waswahili wanakwambia ukikaa karibu na mahakama pengine kuna zile element ama sheria kidogo za kimahakama unaweza kuzijua, lakini hapa mambo ni tofauti kabisa. Kisima hiki kuwa karibu na bahari ni kama dakika 2 kutoka hapa mpaka kufikia katika bahari hii ya Hindi, lakini ukigusa maji ya bahari ya Hindi ni chumvi kwelikweli. Kwa hiyo maji haya ni kama tunanunua dukani
kuliko ya dukani, naweza kuzungumza kuliko ya dukani.
Mwaka huu 2024 tamasha kubwa la Kizimkazi Festival linafanyika hapa hapa Kizimkazi. Niambie wewe umejiandaaje? Na naona hapa tayari una mambo ya maandalizi. Umejiandaaje kakaangu?
Inshallah. Mimi tamasha hili mara hii Kizimkazi nimejiandaa kutokana na kivutio kwanza kwa msikiti wangu, kwa sababu nipo kazini, nitapata kwanza wageni wa hapa na wa pale, kwa sababu hili tamasha ni tamasha kubwa sana na limo katika sheria yangu ya Kizimkazi. Mimi mwenyewe vile vile najipa fursa hii Kuzungumza Kizimkazi yetu baada ya muda mdogo tu itabadilika, kutokana kuna kila aina ya shamra shamra hapa na pale. Ukaenda sehemu ya mpira hapo tayari pana vitu hapo unaviona hapo vingi mno. Na kesho kutwa Jumapili hapa, kishindo kesho tu tarehe 18 anakuja rais wa Zanzibar Baba Mwinyi mwenyewe anakuja zindua shughuli hii.
Basi miongoni mwa ukichelewa kufa utaona mengi, Crown Media pia tuko hapo kwenye kukuonyesha mambo mengi ambayo yanapatikana hapa pa Kizimkazi. Sisi ni Crown Media, tuko hapa na tunaendelea kukupa updates mbalimbali na matukio makubwa na sehemu zote za uvutio ambazo zinapatikana kisiwani Zanzibar na hasa hapa Kizimkazi. Hii ni Crown Media, nyuma ya kamera ni Vince na kwenye kipaza ni Alchama on this. Ciao.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.